Coach, historia yako ni nzuri kwenye kuzalisha wachezaji, kuwatengenezea jukwaa zuri ambalo maybe sehemu wanazokuwepo wanaimbwa sana.
Naam. Naam. Kabisa.
Tanzania ulituachia Dennis Nkane, ametoka kwenye mikono yako akaenda moja kwa moja Young Africa. Sasa tunatamani kujua kuhusu Dennis Nkane.
Dennis Nkane is a long story, lakini nitaikata maana ukiangalia Dennis Nkane, kuna siku wale under 20 nilimwalika mazoezi ya timu kubwa na nikaona kitu anachofanya, nikamwambia, maanake alikuwa mtu wake wa karibu, kakake yule wa karibu sana alikuwa ni Abdul Mangalo yule wa Singida, ambao ndio alikuwa kapteni. Nikamwambia tulikuwa preparation ya mechi ya Simba. Nkane mazoezi hiyo wiki alifanya, lakini namtizama sana, maana ukijaribu kuangalia hizo nafasi zina watu, na nilikuwa nikipiga na mabeki watatu, Nkane alikuwa ni wide player yule wa pembeni. So kwa mazoezi nilivyokuwa nafanya Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tukienda hotelini, kampu ile nilimwambia Mangalo, nilimchallenge tu yule kama utani namfanyia Nkane, Nkane, wewe utaniangusha wewe, wewe utaogopa game ya Simba. Na nashukuru ilikuwa ndio mechi yake ya kwanza. Kijana aliniambia coach, sitakuangusha. Coach, nikamwambia basi. Sasa nikakuwa namtizama wakati watu wanakula, wakati watu wana, yani namtizama. Nakuja mostly nikamuuliza Mangalo, Mangalo huyu dogo yuko ready huyu? Nataka kumpatia hii mechi. Mangalo akaniambia teacher yuko ready. Basi. Na ndio hapo asubuhi ilipofika nikataja squad siku ya Jumamosi hiyo. Nkane alikuwa anaanza. Nilishtumiwa sana, watu walinishtumu sana sana sana, watu wengi wale wafuasi wa Yanga najua waliona kuwa labda nauza hiyo mechi, lakini mimi nilijiamini na mazoezi yangu na nilijiamini na kijana, nilimpa mechi na alifanya Musoma yote watu hawakuamini, maanake alicheza mpira mzuri sana sana sana. Na yule nilikwambia hapo awali kuwa Chikwende alikuwa winga ya pembeni huko. Chikwende alitoroka nafikiri. Na nafikiri Chikwende ndio ulikuwa mwisho wake. Sikumsikia tena Chikwende baada ya hiyo mechi ya Biashara na Simba.
Kwa tuseme Chikwende alifukuzishwa kazi na Dennis Nkane.
Dennis Nkane. Nakumbuka kabisa hiyo siku. Naam.
Yes.
Yeah.
Huyo ni mmoja, lakini pia kuna Nassor Kapama.
Nassoro Kapama is a long story also, manake nikitoka Biashara nimewacha nafasi ya 4, ligi ya jeshi imebaki michezo 10, michezo 10 ya. Nikatoka, niliwaita vijana nikawaambia hapana, mimi nimepata sehemu ya kuenda, wacheni niende, manake ilikuwa sio sehemu salama, ilikuwa yani haikuwa na kipato kizuri. Nikakimbia nikaenda Kagera. Kuenda Kagera, Kagera ilikuwa katika hali tata sana.
Almost ilikuwa inaenda kushuka daraja.
Timu ya tatu nafikiri kutoka chini, na walibaki michezo 10. So kwenda pale mazoezi ya kwanza ni tucheze timu mbili, nitengezeni timu mbili. Wakatengeza timu mbili, nikaangalia nikaona hapana. Kapama nilimuita baada ya mazoezi, nikamuita nikamwambia, we bwana, naona utanisaidia hapa nyuma. Nilimuuliza mwanzo, Kapama, ushaicheza hapa nyuma? Maana nikiangalia kulikuwa na mfuko, kulikuwa na kiaruzi. Na nikaona hapa Kapama akiingia kwa ile mabeki watatu, Kapama akicheza katikati yao itakuwa na usalama kabisa. Maanake mfuko anafika, huyu anafika, huyu ni mtulivu. So akanielewa, lakini shingo upande alifanya mwanzo, Nikamwambia hapana, wewe ndio muokozi, wewe utaniokolea hapa. Kapama kumrudisha pale. Ligi tulikwenda michezo karibu 7 bila kuconcede, nafikiri michezo 7 bila kupoteza. Unaona? Na hapo ndio Kapama, watu wakaanza kuona Kapama sasa. Lakini ligi ilivyoisha Kapama bado akanifuata akaniambia, coach bwana, wacha nicheze huku mbele bwana. Nikamwambia hapana Kapama. Nilimwambia Kapama, hapa nyuma unapocheza hapa ndio utapata soko. Na nashukuru Mwenyezi Mungu kuwa Kapama alinisikia na Kapama ndio Simba wakamuona.
Yes.
Simba kumuona, maanake haikuwa kubahatisha. Kapama alicheza, alikuwa beki mzuri. Nafikiri mechi ambazo zile Kapama amecheza zilikuwa chache sana, zile tumeconcede bao imeingia kwetu. Ilikuwa chache sana.
So nafikiri huyo ni baadhi ya wale wachezaji ambao nimewabadilisha kutoka sehemu kuwaleta sehemu.
Yes, Novatus Dismas Miroshi, mmoja kati ya wachezaji ambao Tanzania inawatazama kwa jicho la mbali sana na wanadhani anaweza kuwa ndo mbadala wa captain, kwa maana yeye kuja kushika kitambaa cha captain kwenye kikosi cha timu ya taifa kwa age ambayo yuko nayo. Lakini michezo miwili ya hivi karibuni watu wanasema nidhamu yake ya kiuchezaji imedrop, kwa maana amepata kadi nyekundu mbili kwenye michezo miwili mfululizo.
Sio kweli, sio kweli. Dismas nimekuwa naye biashara, nikiingia biashara nimeeleza hapo awali kuwa nikiingia ndo alikuwa anachukua virago vyake anaondoka. Niko ofisini, kijana amekaa pale, na ndio siku yangu ya kwanza naingia pale Musoma. Nikafika pale, katibu akaniambia kuwa huyu kidogo huyu ameachiliwa na ngoja tu releasing letter yake aondoke. Mimi nafikiri nilisema kuwa hapana, huyu kijana nataka kumuona pia mimi uwanjani. Nafikiri kijana kesho yake nilimwamsha mwanzo, nikamuita kuja, tukaongea naye. Kijana alinisikia, alinielewa, akasema kesho pia atajua na wenzake. Akaja mazoezi. Alivyofanya mazoezi, nafikiri niliwaambia viongozi, huyu simwachilii, huyu ni bonge ya mchezaji huyu. So nafikiri Dismas nimekuwa nikiongea naye several time wakati nimekuwa naye pale, namwambia kijana, una njia ndefu ya kwenda na utakwenda sehemu. Unaona? Dismas alinielewa, nikamtoa kwa grupu zingine. Alikuwa na grupu nyingine ambapo nilimwambia hapana, nilimuita, kuna wakati nimemuita akamwambia, unaona hao unatembea nao, jaribu hebu watoke. Na nafikiri Dismas aliwatoka na akaanza kuweka ile seriousness kwa mazoezi, na navyomuona anacheza kule, nafikiri huo mwaka ndio Dismas alichukuliwa mchezaji mdogo bora katika ligi.
Yes.
Unaona, yeye na Dani Mgore, yeye na Dani Mgore. Unaona? So unasema kuwa ni wachezaji wawili ambapo nimekuwa pale, msaada wangu nafikiri umewasaidia kuitwa kwa timu ya taifa. So Dismas nafikiri watu wamuelewi. Dismas ni mpambanaji. Unaona? Mimi kwa upande wangu nikiangalia Dismas anacheza, hata ile siku ya mechi ya juzi nilijua Dismas ni mshindani, hataki kushindwa. Nakumbuka kulikuwa na Yanga, tunacheza na Yanga na Niyonzima yuko pale na Feitoto yuko pale. Dakika 5 Niyonzima alikuwa nje. Dakika 5 Niyonzima alikuwa nje. Maanake Nova ni mchezaji ambapo ni mpambanaji na haogopi na kujituma atajituma. So baadhi ya wachezaji ambao unaweza sema kuwa nimewasaidia kidogo nafikiri ni wakina Nova.
Yes, na of course wanacheza UEFA Champions League, kuna namna ambavyo nadhani unajivunia kama coach.
Najivunia kama kocha amekuwa Belgium Nova, na Waregem nafikiri nimetuma kijana wangu Okumu, nikamwambia kuna ule kijana ambapo alikuwa yuko Rennes, alikuwa Belgium, alikuwa Nantes, alikuwa Gent.
Lens. Yes. Yes.
Nilimtuma akamwambia kuna kijana mwingine pia kama wewe ambao amepita kwa mikono yangu aitwa Novatus Dismas. Alifanya juu chini akashirikiana akaenda akamuona, nafikiri wakakuwa wanaelewana sasa, ikakuwa wanaambiana juu ya mwalimu Baraza nani. So najivunia nikisikia ama nikiona vijana wananiongelea pia.
Yes. Tanzania ni moja kati ya mataifa ambayo yana uhaba na washambuliaji.
No.
Na kuna kitu ambacho pia tuko nacho sisi kama Watanzania, asili ya maumbile yetu. Wengi sisi sio warefu, ile giantism tunaikosa.
Yeah, sawa sawa.
Wewe umemsajili Anwar Jabil. Nini ambacho unakitarajia na nini ambacho unakiona kwa Anwar Jabil?
Swali zuri. Ukiangalia mchezaji kama Anwar Jabir, mimi kwangu alivyokuwa mwanzo timu kama Dodoma, mimi niko Kagera, nilikuwa natamani sana Jabiri awe mchezaji wangu. Kuna wachezaji wale as a coach unaangalia unasema huyu anafaa sana niwe naye. Unaona? Na ndio naweza sema makocha wengi wangependa sana kuwa na mtu kama Jabiri. Moja, ana umbo zuri. Mbili, mpambanaji. Unaona? Tatu, kazi ni juu yetu sisi makocha. Hafungi ama ajiposition. Kazi yangu hiyo. Mimi niulize mwisho ligi inaisha, niulize mbona huyu goli zake zinakuwa duni hivi, chache? Maanake ndio kazi yangu mimi kama kocha. Maanake Anuari kitu kimoja, mipira ya juu atakwenda, mipira ya chini atapambana, ni mpambanaji. So sisi makocha tunajaribu kuangalia top scorer kwa miaka karibu 7-8 Tanzania tumekuwa na shida. Ukiangalia Maele amekuja amechukua mfungaji bora, amekuja yule nyuma hapo ilikuwa kina John Baraza amechukua, Boniface Sambani amechukua, kuna nani Kagere amekuja amechukua. Unaona? So tunajaribu kuangalia kwa nini tusitengeze wetu. Na ndio mimi nasema mtu kama Anwar Jabiri is one striker ambapo makocha wengi wangekuwa wanaweza kumtengeza yule. Yule ni kijana ambaye unaweza sema kuwa hata saizi baada ya maybe Samantha atakuwa anaondoka, Jabiri ndio naweza sema anaweza kuwa replacement wake. Alafu kitu chengine, Jabiri ni mdogo, ukiangalia miaka yake midogo, alafu Jabiri ni mtu yeye mwenyewe, mimi naweza sema kwa upande wake kuna vitu labda nafanya ambavyo si sahihi, yeye mwenyewe pia atakana afunge, unaona, aviweke kando. Jabiri akishirikiana na wale mastriker ambao wako pale, wakina Mgaza amekuwa mfungaji bora Zanzibar miaka miwili, kuna Materema, kuna Meshak Mwamita, unaona, na kuna Paul Peter, unaona.
Ziga. Paul Peter.
So nikiwa na watu kama wale, mimi definitely sina uoga, maanake Jabiri anaweza cheza na wote. Najaribu kuile kupata nao. Jabiri acheze na Materema, Jabiri Materema acheze na Paul Peter, unaona. Najaribu kuangalia ile combination sasa ndio najaribu kutafuta. Na yote itatokana na mazoezi yangu. Mazoezi yangu akiwa mazuri, sitaogopa mimi wote. Kama mastriker wangu mechi zinazokuja hizo utakuwa unafunga, unaona. Naam.
Lakini umezungumzia Anwar Jabir na umbile lake, kipindi ambacho Anwar Jabir anaonekana kuwa bidhaa bora hapa Tanzania. Alikuwa anafunga sana magoli mengi ya vichwa na alikuwa anapata crosses nyingi kwa Abubakar Mfaume Ngalema, kipindi wote wako Dodoma Jiji.
Kabisa. Yes, yes.
Lakini kwa hivi karibuni wote hawajawa na muda mwingi wa kucheza. As a coach unauia vipi kwenda kutengeneza combination yao tena?
Na ndio nasema kila mazoezi ukifanya kuna kitu tunalama. Mimi kama coach, mimi huambia vijana kila siku, nawaambia kuwa ukifanya mazoezi leo, kesho uje tufanye, kesho kutwa uje tufanye, kuna kitu tunaingiza katika timu. Lakini ikiwa mchezaji unafanya leo, kesho huko, tutajenga kweli? Tuwezi jenga. Na ndio najaribu hiyo coordination. Coordination ikiingiana, mimi sina uoga wote na wale wachezaji ambao ninao. Na mtaona magoli yataanza kufungwa. Maana ukiangalia Jabiri, Materema, ukiwa unasema una kitu hapo unajaribu kuwork nao, siwezi kutoa siri yangu nje. Hiyo ni siri yangu na mimi naificha, najua. Msimu huu ukianza tena vizuri utaona maajabu. Maana najua nina timu nzuri na vijana wazuri, ile kuingiza wale maingizo, nimeingiza wachezaji wanne, najua sijapotea, na wakishirikiana vizuri tu sina uoga wote. Sina uoga wote kabisa. Wachezaji wako wazuri, ni ile tu wajitume na wajitambue. Unaona? Wajitambue. Wakijitambua definitely mimi najua si nitakuwa nikikaa nje kule nacheka tu. Naam.
Coach Baraza, unajua kuhusu Anwar Jabir bado kuna vitu vingi ambavyo natamani uniaminishe kwa sababu Anwar Jabir msimu huu kacheza mechi 9 zenye mgawanyo wa dakika 526 lakini hajafunga.
Naam. Naam. Sahihi ndio nakwambia, nimesema hapo awali kuwa mchezaji mwenyewe ajitambue. Nasikia maybe kuna vitu najua wachezaji wetu hao kidogo akishasifiwa kidogo kichwa kinafura, anajisahau. Unaona? Akiweza kuweka hivyo vitu ambavyo vimefanya fomu yake imeshuka. Yeye mwenyewe, mimi sijasema fomu imeshuka, nimemuona leo amekuja mazoezi anasukuma kama kawaida. Unaona? Leo friendly ya leo asubuhi hiyo friendly tumecheza mechi ya kirafiki hiyo, amefunga na pia na assist. Unataka nini tena kwa mchezaji? Unaona? So mimi kwa upande wangu nasema yeye mwenyewe ajitambue na ajaribu kufunga vitu ambavyo vinamtoa nje ya reli. Narudia, ajaribu kuangalia vitu ambavyo vinamtoa nje ya reli. Unaona? Na tunavijua, unaona? Tunavijua. Lakini mimi nitakupatia hiyo chance tena. Unaona? Nitakupa chance. So Jabiri akirudi kwa ule ubora wake, Tanzania mtakuwa mnatafuta striker. Manake ana umbo zuri, ni kijana mdogo, tukibuild yule kijana, mimi nakwambia anakwenda places. He's one of the best striker. Manake ni mpambanaji,